Spotlight.
Nahitaji tukaungane na Anania Junior kwa sababu na yeye kuna jambo lake katuandalia bwana.
Bwana Beka ni aje mwanangu?
Shwari, ni aje?
Tuko vizuri.
Uko poa baba?
Mapambano yanaendelea mwanangu.
Alhamdulillah, tunashukuru Mungu.
Na leo tuko Rufiji, tumekuja kumsupport Mheshimiwa Mchengerwa na kadhalika. Unazungumzaje BTT Festival?
Ni kitu kizuri kiukweli kwa sababu walipita watu wengi sana lakini hawakuweza kukumbuka hivyo, lakini Mheshimiwa Mchengerwa ameweza kumkumbuka Bibi Titi na kuikumbuka Ikwiriri. Ni jinsi gani mtu ana mapenzi na Ikwiriri lakini ana mapenzi na watu ambao walikuwa na mchango kwenye nchi hii. Kwa hiyo mimi nafurahia kuwepo na kitu kama hichi ndani ya Ikwiriri.
BEKA FLAVOUR inawezekana asionekane sana kwenye majukwaa, lakini mwanangu unapiga sana show za serikali. Mara sijui ufunguzi wa daraja upo, ufunguzi wa shule upo, ufunguzi wa kiwanda upo. Nini siri kubwa Beka? Mbona wengine hawaitwi, wewe tu?
Nafikiri ni usmart wangu na unajua mimi nilivyojiweka ni mtu fulani hivi, mtu wa heshima heshima, yani sio ni msanii.
Ulivyojiweka yani.
Kwa hiyo hata serikali inapenda kufanya kazi na watu kama hao ambao wanajitambua hivyo. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi kwenye issue nyingi za serikali ni jinsi nilivyojiweka nafikiri, lakini pia kazi yangu inajielezea. Yaani hata nikisema kama namuimbia mheshimiwa, naamua kuipongeza serikali, naipongeza kweli kweli. Kwa hiyo watu wanaelewa. Kwa hiyo kama mtu unajitoa kufanya vitu kama hivyo, lazima uhusike kwenye baadhi ya vitu. Hawezi kuchukuliwa mtu huko tu katoka aje kuimba sehemu ambaye hata hamna chochote anachofanya. Haoni mazuri yanayofanywa na serikali hii na mheshimiwa rais na nani. Kwa hiyo wewe hauwezi kuchukua, watamchukua yule ambaye anaona mazuri yanayofanywa na anaelezea kwenye jamii, kwenye watu wanajua Watanzania kwamba yes. Kwa hiyo lazima na wao wakupe shavu kidogo. Kwa hiyo kuwepo kwangu mimi nafikiri ni vile ninavyojiweka.
Tunamaliza mwaka 2023, tutegemee nini mwaka 2024?
Watu wategemee madude tu, wategemee madude tu kwa sababu sisi kazi yetu muziki, na tunafanya muziki kila siku. Kwa hiyo watu wategemee magoma tu. Yaani kikubwa tu support. Magoma akitoka aendelee kusupport kama walivyokuwa support. Yes.
Tutegemee kuona siku moja mnapiga kolabo ya Moto Bendi, yani wewe, Aslay, Enoch, Mbosso,
Mimi kitu ambacho kinawezekana, lakini hata hivyo mimi tayari tuna collab nimeshafanya na watu baadhi ambao tulikuwa kwenye Moto Bendi. Kwenye album yangu ukisikia First Born kuna wimbo unaitwa Naoa, kuna Aslay mule, kuna Enoch Bella, Kasolo Mbosso.
baadhi sio wote.
Lakini kwa kuwa bado tuko hai, watu wategemee tu vitu vingi vitakuja. Sisi ni washikaji, sisi ni ndugu, kwa hiyo hivyo.
Lote nakwambia Tanzania.
Mimi nawapenda sana, nawapenda sana, endelee kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport vitu kama yani kikubwa nawapenda. Kwa hiyo endelee kusubiri magoma.
Spotlight.